Bwana Yesu asifiwe. Na somo la leo ambalo nimeliita ustahimilivu katika ndoa. Na kikubwa hapa ni kwamba ndoa nyingi katika ulimwengu leo zina desturi ya kuvunjika. Yaani watu wanaoana wanasema ni kifo tu kitatutenga, lakini hapo katikati zinavunjika. Na kuna vigezo viwili ambavyo unaweza ukaviangalia na vimeangaliwa katika hii screen ambayo iko hapa. Moja ni kiwango au ni wastani wa kiwango cha kuvunjika ndoa, divorce rate. Na hii ni ya ujumla, yaani kwamba watu 100 wamefunga ndoa leo au mwaka huu tuseme, alafu wanafuatiliwa katika maisha yao kwa miaka hata 60, 50. Na baada ya hiyo miaka tunasema ni ndoa ngapi bado zimesimama na ni ndoa ngapi zimevunjika, sio kwa kufa, zimevunjika hapo katikati. Sasa unapotumia kigezo hicho, nchi ya Uingereza ina asilimia 42. Asilimia 42, yani kama ndoa ziko 100 zilizofungwa zikafuatiliwa kwa muda over time, utakuta ya kwamba ndoa 42 hazitafika mwisho, zitafia katikati. 42 asilimia katika ndoa 100, ndoa 42. Maana yake ni kwamba ni ndoa 58 ndio wataishi mpaka kifo kiwatenge. Lakini kwa Marekani wako 50. Pastor alisema jana hapa, wako kwenye 50, ni nusu kwa nusu. Yaani zinazokaa mpaka mwisho ni 50, 50 zingine katika 100 zinavunjika hapo katikati. Na Sweden miaka michache iliyopita ndio ilikuwa inaongoza kwa ndoa kuvunjika, zilikuwa ni asilimia 70. Asilimia 70. Ni 30 tu ambazo zitafika mpaka hawa watu wana mmoja anakufa namna hiyo. Lakini kinyume cha hapo asilimia 70 zote zilikuwa zinavunjika katika safari ya maisha. Kwa Tanzania hatuna takwimu nzuri sana. Takwimu zetu hizi, takwimu wengine wanafanya research ya muda mrefu, kwa hapa hayajafanyika. Lakini kuna kitu ambacho unaweza ukaita snapshot, namna tu ya kuangalia kwa haraka haraka kwamba hizi ndoa zinadumu kiasi gani. Katika nchi ya Tanzania wanaangalia kitu kingine ambacho ni cha muda mfupi. Unasema tu kwenye wilaya hii ya Musoma mjini ndoa zilizoko hapa, hii nadhani ni takwimu ambayo kwenye sensa inapatikana, kuna ndoa milioni 1. Sasa unaangalia kwa mwaka kwa mwaka, ukienda wa mahakamani wakakusanya data za ndoa zilizovunjwa katika mwaka, watakuambia ni kiasi fulani. Na kwa hiyo unasema asilimia fulani ya ndoa ilivunjika kwa mwaka. Hii ni kwa mwaka, sio kwa maisha yote. Na kwa Tanzania kuna tafiti kadhaa zimefanyika, chache tu, na imegundulika ya kwamba kwa sasa hivi, actually hii ni data ya 2008 mpaka 2015 hapo waliangalia kila mwaka na sio wilaya zote. Walichogundua ni kwamba asilimia 1.1 ya ndoa zilizokuwepo katika hilo eneo, hiyo wilaya, zilivunjika mwaka 2008 2009, na hiyo iliendelea kuongezeka, na hiyo labda tutaiona tu hapa, iliongezeka kutoka asilimia 1.1 mpaka asilimia 2.1 kufikia mwaka 2014 15. Kitu ambacho ni dhahiri ni kwamba kuna ongezeko. Miaka inavyokwenda ndoa nyingi zaidi zinavunjika. Na kama nilivyosema, hii ni takwimu ya mwaka mmoja. Na kama tungefanya kama wenzetu ambao wanaangalia ndoa kwa miaka 50, miaka 60, tungegundua ya kwamba huenda tungekuwa kwenye asilimia 10, asilimia 30, asilimia 40, mimi sijui. Lakini labda kitu kingine ambacho ni dhahiri, ambacho hiki tu wakati nikipita, utagundua pia ya kwamba hii ni ramani ya Tanzania hii hapa. Unapokuja huku pwani, kwa mfano hapa Lindi inaongoza kwa asilimia 4.6, Pwani ikiwa asilimia 4.1, Tanga ikiwa 3.2. Na unaporudi Morogoro inakuwa 3.5 asilimia, na inakwenda ikishuka kiasi fulani unavyokuja bara, isipokuwa Tabora nayo Kigoma na Tabora nayo zinaenda juu kiasi fulani. Kitu ambacho kinanionyesha kwamba huenda pia swala la dini, yani kule ambapo kuna Uislamu zaidi, uvunjikaji wa ndoa uko juu kutokana na hii figure. Sasa hiyo ni interpretation yangu, lakini sio somo la leo. Sasa utamaduni wa magharibi uko hivi kwamba watu tuanze na Afrika. Ustahimilivu katika Afrika, unaweza ukasema ustahimilivu kwenye ndoa unaweza ukasema uko juu kidogo, ingawa nitauweka under inverted comma. Yaani sio kikweli sana. Uko juu zaidi ustahimilivu. Kwa sababu gani? Ndoa katika Afrika huwa zina namna ya watu wamekorofishana, lakini wanavumiliana, wanaendelea kuishi. Kwa hiyo unaweza kama ukiangalia takwimu ukasema labda huku hazivunjiki sana ukilinganisha na za wenzetu. Lakini ndoa katika nchi za magharibi wakishakorofishana wakaona tu hawezi kuishi pamoja. Yaani tu mtu amechoka. Yaani ni rahisi sana, hawana uvumilivu sana, wanaachana, kila mmoja anaendelea na maisha yake, tena wanasema tunaenda kutafuta furaha kwingine. Nilikaa Amerika kule miaka 4, nikasikia katika jimbo la Delaware waliwahi kuwa mpaka na kakadi kakuvunjia ndoa. Yaani unaenda tu kama unavyoenda kutoa hela, halafu unabonyeza mimi fulani, ndoa yako inakuja pale, unaingiza kakadi, ndoa, jina lako linakuja na ndoa yako, halafu unataka iendelee au hutaki, unabonyeza, ndoa imevunjika. Yaani unaweza hata usiku wa manane tu mmekorofishana nyumbani, ukakimbia kufanya nini jamani? Kuvunja ndoa. Kwa hiyo wako namna hiyo, wanaenda haraka na ndio maisha. Afrika kidogo watu wanakaa hata hawaelewani, wamenuniana. Lakini kuna sababu zingine, wakati mwingine ni za kiuchumi, wakati mwingine labda ni watoto, wanaweza wakaendelea kuvumiliana kwa muda mrefu zaidi. Sasa labda niulize swali. Kwa nini watu wanaoana? Kwa nini watu wanaoana? Nataka niwasikilize kidogo. Nyosha tu mkono kwamba watu wanaoana kwa sababu hii. Kuna ambaye, yani usiwe na wasiwasi. Hapa hakuna jibu ambalo liko sahihi na lisilo sahihi. Kuna
Watu wanaoana kwa sababu ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa.
Okay, watu wanaoana kwa sababu ni mpango wa Mungu. Asante. Mbele yako kulikuwa na mkono nadhani.
Pamoja na nyongeza hiyo ni kwamba watu wanaoana ili waweze kuendeleza familia.
Aha, kuendeleza familia. Nashukuru sana. Kuna mkono mwingine? Yuko mwingine? Okay. Basi. Kwa hiyo tumepata majibu mawili. Moja ni mpango wa Mungu, lakini lingine kuendeleza familia. Yuko kule nyuma eh? Simama tu useme.
Asante. Kwa mtazamo wangu, watu wanaoana kukidhi hitaji la kiutamaduni.
Kukidhi hitaji la kiutamaduni. Hey, hitaji gani? Okay. Kuna mkono hapa.
Watu wanaoana kwa ajili ya kuendeleza koo na kudumisha koo.
Okay, kuendeleza koo na kudumisha koo. Asante. Sijapata mwanamke. Kama kuna mwanamke yeyote anataka kuongea na yeye, naomba anyoshe tu mkono. Hakuna mwanamke ambaye ana mawazo. Watu wanapooana ni mwanamke na mwanamume.
Wanaoana wapate furaha.
Wanaoana wapate furaha. Asante. Kwa hiyo hizo ndio sababu, na labda niseme pamoja na hizo sababu ambazo kiukweli nyingi ziko hapa hapa, zimewekwa, ziko humu kwenye hizo sababu ambazo nimeziandika hapa. Kukuza ukoo zitaonekana hapa, furaha itaonekana hapa. Kwa hiyo hizi sababu ziko hapa. Moja, nasema kuna kuoana kwa kutoroka. Yaani una escape, unatoroka mambo fulani fulani. Unaweza ukawa unatoroka upweke. Yaani unaoana kwa sababu unajisikia ni mpweke. Hiyo ni aina fulani, ni sababu ya watu wengine wanaoana. Lakini niseme hiyo sababu haitoshi.
Hiyo sababu haitoshi, kwa sababu pia unaweza mkaoana lakini ukawa mpweke ndani ya ndoa. Lakini sababu nyingine ni upweke wenyewe. Upweke wenyewe. Tunaoana ili tuachane na upweke. Tunaoana ili tupate watoto. Na hizo zote ni sababu tu nzuri, lakini napendekeza ya kwamba hazijitoshelezi. Kwa sababu kama ni swala la kupata watoto, si wako watu wenye watoto hawajaoa wala kuolewa. Kwa hiyo hiyo sababu inaweza isitoshe. Lakini pia kupata mwenzi wa kukujali, hilo nalo ni zuri. Kupata mwenzi wa kukujali, na wakati mwingine anaweza asikujali. Lakini pia wanaweza wakakujali ndugu zako, wanaweza kukujali watu wengine. Yaani sio lazima kweli kupata mtu wa kukujali uweze kuoa au kuolewa. Kuna watu wenye hela zao wanaweza hata akaajiri mtu wa kumjali, wa kumshughulikia, hata akaajiri daktari. Na wako kina Michael Jackson walikuwa na madaktari sijui 50 wakati wanakufa. Walikuwa na madaktari wanawajali. Kwa hiyo kujali tu na yenyewe haitoshi. Kuna wengine wanaoana kwa sababu wamepeana mimba. Wamepeana mimba. Sasa hiyo kwa wala sina haja ya kuielezea. Hiyo haitoshi. Kupeana tu mimba mkaoana tayari inaweza ikapelekea kwamba huko mbele mkahitaji kuwa wastahimilivu sana kwa kutokana na sababu iliyowapelekea kuoana. Wengine ni kwa ajili ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa. Lakini kama hiyo nayo ikiwa ni sababu tu peke yake, mkishamaliza kuoana mara nyingi pale mwanzoni mtakuwa hiyo, lakini baada ya muda hiyo mtazoeana, na ataonekana mtu mwingine nje ambaye ni special. Sasa kama tu ni tendo la ndoa, huyu mtu anaweza akahamia kwa mtu wa nje kwa sababu ni mpya, kwa sababu ni fresh. Kwa hiyo na yenyewe kama sababu inaweza isitoshe. Fedha. Wako wengine wanaolewa kwa sababu ya fedha. Huyu mtu ana fedha. Sasa hiyo nayo wala sina haja ya kuielezea, haitoshi. Haitoshi kwa sababu fedha zinakuja zinapotea, na zikipotea hiyo ndoa itakuwa imevunjika. Yaani kuna mambo mengine ya muhimu zaidi kuliko fedha. Lakini kuoana kwa sababu ya shinikizo, wazazi wamekusukuma, wamenisukuma ya kwamba niolewe na huyu mtu, yaani ni shinikizo kutoka nje, hiyo sio sababu nzuri. Na kiukweli kama hiyo ndio sababu, yani umeanza tayari na majanga kabla ya kuolewa, hiyo ndoa kuiendeleza itabidi uwe mstahimilivu sana, kwa sababu ulisukumwa na hapakuwa na sababu nyingine zaidi. Lakini hadhi, status, yani ninaolewa ili niitwe Mrs. Wamenidharau sana kwa muda mrefu, na mimi ninatamani niitwe mama fulani, na mimi natamani niseme nimeoa. Yaani hadhi yangu itakuwa vizuri. Kama mimi ni mchungaji wataniangalia vizuri zaidi kwa sababu nimeoa sasa. Labda walikuwa wananinyima nafasi fulani kwa sababu sijaoa, labda wataniwekea mikono kwa sababu nimeoa. Sasa hiyo nayo haitoshi. Hiyo haitoshi kwa sababu kama tu hiyo ndio msukumo wako, yani hakuna kitu zaidi ya hapo, haitakusaidia sana, na utahitaji ustahimilivu wa hali ya juu kutunza ndoa ambayo ulienda kwa ajili ya hadhi. Na ndio maana unasikia wengine wakishaolewa sasa, bana, nimeondoa nuksi sasa, hii ndoa kwa heri. Nilikuwa tu nataka niitwe na mimi nani jamani, Mrs. Somebody. Sasa nimemaliza hii ndoa, sina shida nayo. Lakini kuwafurahisha marafiki au ndugu. Ndugu wanakupa pressure, umekuwa mkubwa, umekuwa mkubwa. Marafiki wanakuambia mbona sisi tumeshaoa, wewe mbwa umechelewa. Hata kanisani wanasema umechelewa. Hata kwenye wakati wa makambi unaona hufiti darasa lolote. Ukienda kwa vijana wewe ni mtu una miaka 39, ukirudi kwa waliooa hawakutaki. Yaani unasema na mimi nataka. Kuna pressure fulani ambayo inakupelekea kuoa, lakini nasema hiyo haitoshi, na hilo wala sina haja ya kulielezea sana. Sasa nasema sababu ya msingi kwa watu wawili kuoana ingejengwa katika upendo. Upendo, watu wawili wanaopendana, huenda ingepunguza majanga na shida ndani ya familia.
Watu wakapendana, mwanamke akampenda mwanamume na mwanamume akampenda mwanamke au binti. Huo ukiwa ni msingi wa ndoa, hiyo ndoa itakuwa na vichangamoto vya hapa na pale, lakini ni rahisi kuwa na ustahimilivu. Ukisoma Waefeso 5:25 na 28, Paulo anasema ninyi waume wapendeni nani jamani? Kama vile Kristo alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Sasa hii inaongelea watu waliokwisha kuoana, lakini kiukweli inatakiwa ianze kabla hawajaoana na iwe ndio motive, ndio sababu ya kuoana. Lakini pia Wakolosai 3:19 anasema ninyi waume wapendeni wake zenu. Na unaweza ukasema mbona ni wanaume tu anaambiwa wapende wake? Tito 2:4 anasema ili waweze kuwafundisha wanawake vijana kuwa na kiasi, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kwa hiyo inapendekeza kwenu na kwangu ya kwamba upendo ungekuwa ndio msingi wa watu wawili kuoana, kwa sababu watadumu kupendana. Na watu wanaopendana wanasameheana. Watu wanaopendana wanakuwa wastahimilivu katika ndoa. Na ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 13 4 mpaka 8 Paulo anaongea yale mafungu ambayo ninayapenda sana. Anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, hauoni majivuno, upendo hauoni kiburi, na anaendelea. Upendo huvumilia, upendo unajenga ustahimilivu, upendo unapeleka kwenye kusameheana, upendo unapelekea watu kuongea changamoto zao na kutafuta namna ya kwenda mbele pamoja na changamoto hizo. Nilisoma miaka mingi iliyopita somo linaitwa Refrigeration and Air Conditioning Engineering. Kitabu hicho kilikuwa kimeandikwa na Mhindi. Si kawaida kwenye vitabu vya wahandisi kusoma maneno ya Biblia. Na kitabu hiki kilinishangaza sana na nakikumbuka hata leo na ninacho hata leo. Kiliandikwa pale juu, pale juu ambapo mtu anashukuru waliomsaidia. Huyu mwalimu wa Kihindi akaandika hii sura ambayo tumeisoma hapo, Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Upendo. Upendo huvumilia. Hiyo pendekezo langu ni kwamba ingekuwa ndio msingi mkubwa, ndio sababu kubwa ya watu wawili kuoana. Sasa labda tuulize kwamba nini kinaua ndoa? Moja ni ile ile yale mambo tuliyoyasema jana, ile tulizoziita capitals za ustahimilivu. Tuliziita nini kwa Kiswahili? Tulizipa jina kwa Kiswahili. Capital nini Kiswahili? Mitaji. Mitaji ya ustahimilivu. Mawasiliano. Nini kinaua ndoa? Ni kutokuwepo na mawasiliano katika ndoa. Watu walioana lakini hawana mawasiliano mazuri. Mwingine anaongea, mwingine amenyamaza, mwingine ni mkali na mwingine ni mwoga. Na mawasiliano tulisema jana ya kwamba wakati mwingine hata sio kwa kusema, hata kwa kutizama. Yaani hayo ni mawasiliano tosha ya kwamba huyu mtu hanipendi, huyu mtu ana hasira. Mawasiliano. Mawasiliano yanaweza yakasababisha kuua ndoa kama sio mazuri katika familia ya watu wawili walioana. Lakini pia kuna ugumu katika tendo la ndoa. Ugumu katika tendo la ndoa inaweza nayo ikawa inachangia. Yaani watu wawili ambao katika tendo la ndoa kuna vurumai, hawaelewani, hakuna harmony, huyu yuko hapa, huyu yuko chini. Inaweza ikaleta shida. Na kasa kama hakuna mawasiliano mazuri ya kwamba mimi ninaumwa, ya kwamba mimi umri umekwenda, ya kwamba sasa mambo sio mazuri, ya kwamba yani mawasiliano mazuri, lakini pia na chakula kizuri. Haleluya. Yaani chakula kikiwa kizuri yawezekana kikapunguza hili tatizo, lakini kwa sasa bado ni tatizo. Lakini lingine ni kuchokana, kuwa bored.
Na tutaongea hivi karibuni muda katika presentation hii, watu wanaokuwa bored, wastaafu ambao wamechokana. Yaani wamechokana. Watu wanaweza, kwa nini ndoa zinavunjika katika umri mkubwa? Ziko sababu. Lakini kuwa mbali hata kama mnaishi pamoja. Kuna watu ambao miaka inavyokwenda mke na mme wanazidi kuwa mbali, ule umbali kati yao unaongezeka. Yawezekana ni watoto. Watoto walipozaliwa, mama akajielekeza kwa watoto akajikita hupo, na baba akajikita kwenye kazi zake, biashara zake. Umbali huu bila wao kujua ukawa unaongezeka, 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 na hatimaye ukapelekea ndoa kuvunjika. Kutokuwa na uwezo wa kutatua migogoro tuliitaja jana, lakini usimamizi mbovu wa fedha na mambo yote yanayohusiana na fedha wakati mwingine yamekuwa chanzo cha migogoro na hata kuvunja ndoa. Siri katika mambo ya fedha ndani ya familia, kila mtu kuwa na chake ndani ya familia. Na mtu anaenda anaingia kwenye vikoba, sijui anakopa huko, mme hajui, na nyumba imewekwa tayari rehani, ndio ina garantii mkopo, na siku moja unakuta nyumba inachukuliwa, inauzwa. Na huyu baba anasema nitajitahidi niikomboe, lakini nikishaikomboa na wewe hutakuwa hapa. Na hii inawatokea hata wanaume. Najua mwanamume mmoja ambaye aliuza nyumba kule Dar es Salaam, mke hajui. Na hii ni nyumba ya familia, watoto, mama na baba. Lakini baba sio aliuza, alichukua mkopo benki, na ule mkopo akashindwa kurudisha. Sasa hii nyumba inataifishwa, ilikuwa ni kesi, kesi, kesi. Baba ameridhika, lakini mama anasema hapana, hukunihusisha. Watoto wanasema hatukuhusishwa. Na mwisho wa yote mahakama ikasema hii ndoa, hii nyumba iliwekwa kwenye rehani, ilikuwa kwenye mkopo, lakini ilikuwa si halali. Mama akarudishiwa nyumba, na mama anaporudishiwa nyumba anamwambia mzee, ondoka sasa, hatuwezi kukaa wote. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, usimamizi wa mbovu wa fedha. Tutazifanya ndoa ziwe stahimilivu. Kanuni ya kuwa na ndoa yenye mafanikio. Biblia haikutuacha bila maelekezo. Kanuni za kuwa na ndoa yenye mafanikio. Ukisoma Isaya 9:6 anasema, kwa maana kwa ajili ya mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, nao utawala utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu. Kwa tunapokuwa na changamoto kwenye ndoa, tunaye mshauri wa ajabu ambaye tunamfikia kwa maombi, tunaongea naye, anatupa ushauri. Tena ni mfalme wa amani, anaweza akarejesha amani ndani ya nyumba zetu. Lakini Mithali 3:6 anasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Yeye yuko tayari kunyoosha mapito ya familia. Lakini Yakobo 1:5 anasema, kama mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu. Mtu akipungukiwa na hekima, unajua ustahimilivu unahitaji hekima. Pamoja na makosa yanayoweza kutokea, lakini inahitajika hekima. Na Biblia inasema ya kwamba kama umepungukiwa na hekima, basi muombe Mungu, atakupa hekima ya kupita katika majanga ya namna hiyo. Funguo 10 za ndoa yenye mafanikio nitazisoma tu kwa haraka kwa sababu nimeshazisema. Mawasiliano ni muhimu, lakini ibada endelevu ndani ya familia. Tunaongelea Mungu anavyosaidia, anavyoweza kuisaidia familia. Ni dhahiri basi ya kwamba ibada endelevu ndani ya familia ni muhimu. Yesu moyoni na nyumbani. Yesu moyoni. Kuna watu wanaweza akawa mnafiki, kanisani yuko vizuri kabisa, lakini Yesu hayuko nyumbani. Na inawezekana hata moyoni ni unafiki tu. Kwa hiyo ni msisitizo ya kwamba Yesu aweze kuwa moyoni, lakini pia nyumbani kwa wanafamilia. Lakini kujitoa mhanga kwa mwenzako. Tulimsikia pastor jana akisema jinsi alivyoenda kule Amerika, akaingia kwenye mashopping mall, akanunua vitu vya nani jamani? Vya kwake? Vya mke wake. Ni kujitoa mhanga. Yaani unasema mimi sinunui kitu sasa, ninamnunulia tu mke wangu. Huruma kwa mwenzako.
Maelewano katika mahusiano, katika tendo la ndoa. Yaani kuwe na maelewano, kusiwe na siri. Kama mtu ana changamoto fulani zijadiliwe, ili ya kwamba kila mmoja ajue kuna changamoto hii, inabidi tufanye hivi. Usimamizi wa fedha. Ukichukua mkopo, shirikisha wengine ndani ya familia na wote mtabeba mzigo kwa namna fulani. Kujaliana, kumjali mwingine, upendo usio na masharti. Mke wangu ananipenda pamoja na kwamba mimi ni mbaya sana, yaani bado ananipenda. Haleluya! Yaani upendo ambao hauna masharti, yaani hausemi bwana, kama hujaniletea kagaoni, hufai. Kama ulinuna mwaka jana na mimi ninanuna. Hapana, upendo ambao hauna masharti. Ndoa nzuri hazitokei kwa bahati. Yaani huwezi tu ukatembea tu inakuja. Kuna mambo fulani ambayo yanatakiwa yafanyike ili ya kwamba ndoa yako iweze kuwa nzuri na kuweze kuwa na ustahimilivu ndani ya ndoa tunayoiongelea hapa. Ndoa stahimilivu. Mahusiano ya ndoa hubadilika. Labda hili nalo niliseme. Kuna watu wanadhani ya kwamba tukishaoana upendo tulionao utadumu siku zote hivyo hivyo, na ya kwamba yani kukitokea mabadiliko tayari sasa hapa kuna shida hapa. Lakini napenda kusema ya kwamba mabadiliko katika mahusiano ya ndoa ni kitu cha kawaida, yanatokea na yana sababu zake tu za kimsingi. Nimekwisha kutaja hili ya kwamba watoto wanapozaliwa kuna namna fulani ya attention, kuna namna fulani ya msisitizo, shughuli kubwa ambayo mama anajielekeza kwayo inaweza ikawa ni kwa watoto, na hiyo inaweza ikaendelea kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia kuna professionals, kuna mtu ambaye ni daktari, anategemewa labda mkoa mzima, anaweza naye akajisahau, akazamia kwenye kazi yake, akamsahau mke wake. Kuna mwanasiasa anaweza akazamia kwenye siasa akasahau familia. Kwa kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikapelekea kubadilika kwa mahusiano ndani ya familia. Magonjwa yanapotokea, huyu mtu amekuwa mgonjwa sana, amemzungusha huko na huko, bado ni mgonjwa, huenda kaupendo kakapungua ndani ya familia. Mabadiliko ya ajira. Alinioa akiwa manager wa National Milling. Toka National Milling imekufa, hana kazi mpaka leo. Alinioa akiwa sijui ni nani wa hivi kulikuwa na RTC au STC? RTC. Toka RTC imekufa, yani huyu mzee hana kitu chochote. Yani hiyo yenyewe tu inaleta ni mabadiliko hayo ambayo yametokea tena ya kiuchumi, yanaweza yakaathiri ndoa, mabadiliko ya kiuchumi. Lakini kuna huzuni ambazo zinatokana kwa namna yeyote ile. Labda mama yangu anaugua sana kwa muda mrefu, nikajikuta nina huzuni, mambo fulani kwenye familia yasiende vizuri, ikaleta mgogoro. Kwa hiyo ule upendo ukabadilika, ukaonekana kana kwamba umeshuka au umepungua katika familia. Wasiwasi, uzinzi. Mtu fulani anapoambiwa baba fulani akatuhumiwa kwamba amefanya uzinzi, Sio kutuhumiwa, labda imetokea. Hiyo yenyewe inaweza ikabadilisha upendo au mahusiano ndani ya familia ukabadilika. Lakini pia maburudisho yanapotofautiana. Kuna watu walioana wote wawili kwenye disco, baadaye mmoja amemjua Yesu. Miaka inavyokwenda huyu mmoja anasema mimi disco hapana. Tayari kuna mabadiliko. Upendo wao unaweza ukabadilika. Kustaafu, nimeitaja hii mwanzoni. Yaani unapostaafu, mtu anapostaafu, si alizoea kila asubuhi anaenda kazini, eh? Sasa anabaki pale nyumbani. Na mama labda alikuwa ni wale wanafanya kazi pale nyumbani, mabostani na kadhalika. Alikuwa anaamka saa 5 kufanya shughuli zake. Lakini sasa huyu baba naye amestaafu, sasa yuko nyumbani. Sasa huyu mama anaamkaga saa 5. Tena anamwandalia chai huyu baba usiku. Baba akiamka asubuhi anabeba kathamusi kake anaondoka. Lakini sasa baba yuko wapi? Pale pale. Sasa huyu mzee akiamka anaenda sitting room. Sasa anaanza kutoa order. Na mke alizoea kwamba anafanya nini jamani? Amelala muda huo. Mama fulani nataka hiki, mama fulani leta hiki. Tayari hiyo ina strain, inaleta shida kwenye mahusiano. Huyu mtu amestaafu, Na inakuwa ni chanzo cha shida ndani ya nyumba. Lakini pia kustaafu, wakati mwingine mtu akishastaafu anakuwa na muda wote pale nyumbani. Sasa wanatizamana. Unajua wakati watu wako kazini, na hii imefanywa utafiti, wakati watu wapo kazini, kila mmoja anaondoka anakimbia huku na huku na huku, hamna muda mwingi wa kukaa pamoja. Wanakuja saa 3 au saa 2 usiku au saa 1, basi muda baada ya muda fulani wamelala, basi asubuhi wanaondoka. Lakini sasa muda wote wameketi pale pale wametizamana. Sasa ndio anasema hivi, huyu mtu kweli nilimpenda? Yaani kuna hiyo, yani huyu mtu kweli nilimpenda. Anakuwa bored na huyu mtu. Kwa sababu sasa yuko hapo hapo, haoni watu wengine, kunakuwa na changamoto, na hiyo yenyewe inaweza ikabadilisha mahusiano ndani ya familia. Na kuna wanaume wengine anaenda jikoni naye anaketi jikoni, mama anapika naye ameketi pale. Sasa hayo maji hayakuchemka hayo, hicho ni kijiko ni kichafu. Kwa sababu nini? Hana kazi nyingine, wala humlaumu, si ndio? Si muda wote yuko pale pale. Lakini hiyo inaweza ikaleta strain ndani ya familia kutokana na mabadiliko ya muda na matokeo ambayo yametokea. Sasa hizi aina za mabadiliko tulizozitaja zinaweza kugawanyika katika sehemu mbili kubwa. Yako mabadiliko yanayotengenezwa na familia yenyewe, lakini yako yale ambayo ni ya kiasili. Unaweza ukazigawa kama tungekuwa na muda tungezigawa katika hayo makundi. Yako ya kiasili tu, yaani miaka tu imekwenda, miaka imekwenda, kunakuwa na mabadiliko. Lakini vingine kama mambo ya fedha haya, mtu anachukua mikopo, ninyi wenyewe mmeyatengeneza ndani ya familia. Na haya mabadiliko yanaendana na vitu vingine vinasema mtizamo wa mabadiliko, mwitikio kwenye mabadiliko, au hisia za mabadiliko, au matendo yanayofanyika kutokana na yale mabadiliko. Mtizamo wa mabadiliko inategemea, je, mabadiliko haya unayatizama kama kitu chanya au kama kitu hasi? Ukiyatizama kama kitu hasi, tayari ni shida ndani ya familia. Mimi nilikuwa nafanya kazi chuo kikuu cha ardhi, na baadaye nikahamishiwa chuo kikuu cha Dodoma, tena kwa uteuzi wa Chancellor Mkapa, na baadaye Rais Kikwete akaniteua kuja Mara. Kwa hiyo ni movement, ni kuhama, mabadiliko. Na kama mke wangu angekuwa ana changamoto, anaangalia mabadiliko hayo kwa hasi, akasema tutaendaje Mara, tutaendaje Dodoma? Wakati ule mwaka 2014 Dodoma ilikuwa ni jangwa jangwa tu fulani, sasa hivi angalau. Lakini aliangalia kama kitu chanya. Kwa hiyo kuna namna mitizamo, unayatizama vipi mabadiliko. Lakini kuna hisia. Ugomvi wa familia hutokana na hisia za mmoja au wanandoa wote. Hisia zaweza tokana na neno la kukosoa au uso wa kuonyesha dharau. Hisia huchochea kutokuelewana na huleta ugomvi. Na hisia kuzidhibiti huwa sio ngumu sana. Wakati mwingine nikiona mtu amesema neno baya au amenitizama vibaya, hivi sinaweza tu nikanyamaza? Yaani ukanyamaza tu. Chukua kama dakika 5 tu umenyamaza. Alafu baada ya hapo badilisha topic. Tena unaomba tu, unaomba tu. Alafu baada ya hapo unaongelea vitu chanya, vitu chanya, vitu chanya, na ule ugomvi utakwisha. Tulia, pumua taratibu kwa dakika 10, alafu nenda positive na muombe Mungu akusaidie kutulia. Lakini kuna matendo. Mtizamo, hisia huzaa matendo. Lakini Biblia katika Mithali 14:1 inasema jawabu la upole hugeuza ghadhabu, bali neno liumizalo huchochea hasira. Yaani jawabu la upendo, hata kama mtu ameongea kitu ambacho si kizuri, hata kama mtu amekutukana, hata kama mtu amekuangalia vibaya, ukileta jawabu la upendo linaweza likaondoa ghadhabu na likaleta mambo kuwa mazuri. Jibu la upole kwenye ugomvi si rahisi. Mtu anapokuwa amekufanyia kitu wewe unadhani ni kibaya, kujibu kwa upole sio kitu rahisi, ila ndiyo njia ya kugeuza ugomvi unaoelekea pabaya ndani ya familia. Sasa kanuni 4, kanuni za kuimarisha uhimilivu katika ndoa. Omba bila kukoma. Maombi ni nguvu, maombi hubadilisha mambo.
Lakini zaidi, maombi hutubadilisha sisi wenyewe. Maombi hunibadilisha mimi mwenye hasira, mimi ambaye nilitaka kujibu, yakanituliza. Omba. Maombi hutukumbusha kuwa ustahimilivu unatokana na Mungu. Chanzo kikuu cha ustahimilivu ni Mungu mwenyewe. Wafilipi 4:6-9 anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kuishi na kusihi pamoja na kushukuru. Lakini la pili, wasiliana, unganika, jumuika. Hii ni zile zile capitals, ni ile ile mitaji. Wasiliana. Mawasiliano kwenye ndoa ni kama petrol kwenye kuchoma moto. Ndoa haiwezi kufanya kazi bila mawasiliano. Tumia sentensi nilisema jana za mimi badala ya wewe. Yaani hata kama natamani huyu mama atandike kitanda, huwa nimetandika wiki mbili zote mimi ninatandika tu kitanda, lakini huwa yeye hajatandika. Sitamwambia wewe bwana utandiki. Tena wewe nyumbani kwenu ulikuwa nadhani hata nyumbani ulikuwa hutandiki kitanda wewe. Hapana. Mimi natamani kweli, nafurahi kweli kitanda kikitandikwa. Mimi tu nafurahi, ninafurahia. Yaani ninapenda sana ukifanya kitu fulani. Badala ya kwambia wewe mbona hujafanya? Tumia mimi na usitawale yaani usiongee muda wote wewe, acha na mwingine aongee. Hii tumeisema tena na tena ya kwamba katika mawasiliano kuna kusikiliza, na kiukweli watu wanaojua mawasiliano vizuri, kusikiliza kunatakiwa kuwe kwingi kuliko kuongea. Tatua matatizo yenu yanayotatulika. Naenda kumaliza sasa. Unajua kuna matatizo mengi ndani ya familia, lakini liko jambo moja. Huyu mtu mmoja anaitwa Gotham, 2015, ni mtafiti huyu, alisema matatizo mengi ndani ya familia yanayochukua muda asilimia 69 unatumika kutatua matatizo ambayo hata si matatizo, au kama ni matatizo hayana ufumbuzi. Kwa ni kupoteza muda. Ni asilimia tu 31 ya muda ambao unatumika kutatua matatizo ambayo yana utatuzi. Kwa ni vizuri kulijua hilo, ili ya kwamba usije ukapambana na kitu ambacho hakina solution, hakina ufumbuzi. Yaani unajua kila mmoja hapa amelelewa na mama yake au baba yake, yaani ana malezi fulani, mmeoana vyema kabisa, lakini kuna vitu fulani ambavyo mimi nitabaki navyo vya kutoka kule nilikotoka, na mke wangu atakuwa na vitu fulani ambavyo tu ni neema ya Mungu inahitajika, lakini kwa kueleweshana, kwa kupata, inawezekana tusifike. Kwa ni vizuri tutambue hivyo, nijue ya kwamba huyu fulani, huyu mke wangu ninayempenda au mume wangu ninayempenda, kule kwao huwa hakuna neno asante. Unajua kuna makabila ambayo hauna vocabulary ya asante, si unajua eh? Niliwahi kuwa kule Uingereza wakati fulani, mwalimu wa nursery wa rafiki yangu akafiwa na mama yake. Na sasa tukasema twende tukamuone yule aliyefiwa, yule mwalimu. Huyu rafiki yangu akaniambia sasa tunaenda kusema nini? Tukaseme pole. Sasa pole Kiingereza ni nini? Tulikuwa na shida sana kujua neno pole Kiingereza. Yaani wanasema tu nimesikitika, I'm sorry. Yaani anasikitika sikitika tu, lakini hakuna nini jamani? Hakuna neno pole. Sasa hivyo ndivyo ilivyo hata sisi hapa, tuko tofauti. Kwa hiyo mtu kama hajasema pole au hajasema samahani, kuna mahali pia hakuna samahani. Sasa inabidi uelewe hilo. Kwa hiyo kuna uvumilivu unahitajika, na sasa ukitafuta ufumbuzi wa hilo, inawezekana ukakaa mpaka kesho hujapata ufumbuzi wake. Matatizo ya kitabia ya wenzi ambayo ni okay, nimeshayataja hiyo. Baadhi sio matatizo kabisa. Baadhi sio matatizo. Yaani tu umemuona mtu amesimama na binti, unasema huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Mna uhusiano naye? Wakati mwingine wala hakuna uhusiano wowote, wanaongea mambo ya labda ya kazi, labda ya ofisi, labda ya biashara. Yaani unaweza ukalizua tatizo ambalo halipo. Sasa hilo nalo na likawachukulia muda mwingi kitu ambacho hakipo. La mwisho, geukianeni badala ya kukimbiana. Geukianeni. Wako watu wakiwa na matatizo, Kila mmoja anakimbia kivyake. Yaani mimi nimeenda pale kazi. Unajua, niwaambie, inawezekana hata binti fulani akanitamani au kijana fulani akamtamani mke wangu. Inawezekana. Sasa mtu mmoja aliniambia hivi, ikitokea hata kama ni kazini mtu amekuangalia ukahisi kuna shida hapa, usinyamaze. Ukifika nyumbani mwambie mke wako kwamba kule kazini. Yaani usiseme kwamba, usijitape kwamba mimi bwana wananipenda kweli. Kule kazini bwana kila mmoja ananitafuta. Hata fulani naye amenitafuta. Sio maana yake, wala hujui kama amekutafuta kweli. Lakini vyema kumwambia mke wako, hivi yule secretary akifanya hivi, amefanya hivi, sijui hata ana maana gani. Yaani mke wako kwanza anakuwa na amani ya kwamba huyu mtu ameniambia kilichotokea leo kazini. Lakini la pili, hata wewe ukishakuwa umemwambia mke wako au mme wako, tayari ni njia ya kutoka. Ukilinyamaza, ukaficha siri yako, ukakimbia, ukageukia huko, ukasema nitalitatua mwenyewe, yawezekana ukashindwa. Yawezekana shetani akafanya mchezo, ukajikuta ulikuwa umelitunza siri yako, ukajikuta umeanguka hatimaye. Lakini sio hivyo tu. Yawezekana mtu fulani akaona kile kilichotokea, akamwambia mke wako, ikaanza kesi isiyo na ufumbuzi. Ile kesi tuliyosema ya kwamba haina utatuzi. Kwa hiyo wakati mwingine kushare hili kwa namna nzuri tu, sio kwa kujiinua, inawezekana ikasaidia hii ndoa. Na ndio maana tukasema mgeukiane badala ya kukimbiana. Mungu atubariki sana. Wako watu hapo wanasema, Mungu tusaidie. Sisi wenyewe hatuwezi kuboresha ndoa zetu. Sisi wenyewe hatuwezi kuwa wastahimilivu katika ndoa zetu. Tumegundua ya kwamba tunahitaji msaada kutoka nje, na Mungu ndiye msaada wetu. Kama hilo ndilo ombi lako, nyosha mkono wako pale ulipo na simama tunapokwenda kuomba. Pastor Muhono.
Tuombe. Baba Mungu, Mungu wetu, tazama watoto wako tulivyonyosha mikono na tukasimama. Wanafamilia hawa ambao tumekuja hapa, kila mmoja ana jambo fulani. Na tunapojifunza masomo haya ambayo profesa ametuletea, tumejipima mtu fulani amepungua mahali fulani, pengine kwa sababu ya kuathirika na tabia ile ambayo tulikuzwa nayo, pengine kwa sababu ya kutokujua na mambo mengine mengi. Tunachoomba Yesu ni kwamba utusaidie. Kwanza utusamehe, lakini utusaidie tuwezeshe kufanya masahihisho pale ambapo panahitajika masahihisho. Maana shetani wewe mwenyewe hatukufundishi, unaona anachukia familia. Mahali ambapo ndipo kanisa lako linakoanzia. Sasa anaenda pale, anaondoa mahusiano mazuri, mambo yanakuwa vibaya, mawasiliano yanaharibika, tunashindwa kustahimili kwa sababu vishindo vinakuwa vikubwa, na kwa kuwa hatukukutegemea vinatushinda. Utusamehe, uturudie, na sisi tunarudi miguuni pako. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyesimama hapa, mbariki na kukutana na hitaji lake. Dr. mbariki, Profesa mbariki sana, mpe afya njema, mpatie tena kitu kingine cha kuja kutuambia kesho. Na sisi pandikiza ndani yetu mtazamo wa kutaka kujua na kutenda, ili tunapotawanyika kutoka kwenye semina hii, kila mmoja atoke akiwa amehuishwa pale palipokufa pamehuika, alafu twende tukauishe wenzetu waliotutuma.
Na kanisa lako liweze kuamka, kwa sababu familia zitakuwa zimepona. Nasi tutatembea kwenye nyayo zako mpaka tutakapofikia uzima wa milele uliopotea pale Edeni. Uwe nasi, nasi tuwe miguuni pako, katika jina lako Yesu. Amena.